Ndugu zangu, katika hali ya kawaida ya maisha yetu ya kila siku, tuna mambo mengi sana tunayatenda, wakati mwingine huwa hatujui madhara yake. Lakini leo tu hebu tuangalie madhara ya kuingilia michango ya mawazo kwa mtu mwingine anapochangia bila ya kumsikiliza hadi mwisho. Kuna wakati mwingine unakuta kwamba mko watu wawili watatu mnachangiana mawazo, au mpo kwenye kikao, au mmekaa tu sehemu ya kawaida mnajadiliana, au ni kikao chochote kile, iwe ni kwenye dini, kwenye jamii, au sehemu yoyote ile mnajadiliana jambo. Kuna ile tabia ya watu, wakati mtu fulani anaongelea jambo fulani na mwingine anadakia sana, oh, hey, sawa sawa, hivyo hivyo. Ndugu zangu, kuna kitu kimoja tujifunze, kitu hiki ambacho ni muhimu sana, kujenga heshima ya mazungumzo au kujali mazungumzo ya mwenzako. Sio kila kitu kinachoongelewa wewe unapaswa ukijue au unapaswa ukitolee maelezo. Mwenzako anaweza kawa na maelezo. Kuna mwingine anawezekana yuko pembeni anachangia hoja, wewe uko pa upande mwingine hapa ukasikia anaongea, au unaanza kukumbuka kitu fulani ambacho unapaswa wewe kukizungumza. Hiyo inakupa njia gani? Kama una karatasi, jaribu kunoti hilo wazo, alafu msikilize mwenzako hadi mwisho, anataka kumaanisha nini. Unapokuwa unamuingilia katikati ya mazungumzo, unamvuruga. Inawezekana kuna pointi nyingi sana anazo kuliko unazozifikiria wewe. Kwa hiyo kama amekupa wazo, unapaswa usikilize wazo lake, hata kama wewe unalijua analokizungumza unalijua, wewe unapaswa umsikilize mpaka mwisho, anamaanisha nini. Kuna watu wengine huwa ni waoga kuongea. Anapopata nafasi ya kuongea na ukamwingilia katikati, umemvuruga kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, inatupa nafasi ya kuheshimu mazungumzo ya mwingine wakati wewe unasikiliza. Unapokuwa unasikiliza mwingine anavyoongea, basi na wewe unapaswa umsikilize hadi mwisho, anachokiongea, anachokihitaji, anachotaka kukimaanisha. Masuala ya mwenzako anaongea na wewe unaingilia, haileti afya ya mazungumzo. Kuna kipindi kingine au wakati mwingine unaona, wakati mwingine wewe unaongea wanakusikiliza tu, wengine hata kusapoti, kwa sababu ushaona kila kitu wewe unakijua. Madhara hayo ni makubwa sana ndugu zangu. Unapaswa kuheshimu kila mmoja, mpe kila mmoja. Kumbuka, napokuwa nimeongea na wewe ukanisikiliza, ukaheshimu hoja yangu, na mimi nitakusikiliza hoja yako. Lakini unavyokuignore, kuja kuignore ninachokiongea, alafu unataka nikusikilize cha kwako, itakuwa ni ngumu sana. Labda uwe na kitu fulani ambacho kinanifanya labda nikusikilize tu kwa afya ya kitu fulani. Lakini ukitaka wewe uwe, hata kama unajua kusikiliza, kuheshimu. Tukizungumza zile sifa za kiongozi, pia hilo linakuja. Ili wakuheshimu, basi hebu kujaribu kuwasikiliza hata kama unajua sana kuliko wao. Kile cha kwao ulichonacho, hebu jambo lako hili ulizungumza hili ni zuri sana. Hebu tuboreshe hapa 1 2 3, tunaweza kupata kitu hiki, au unaonaje? Wakati mwingine mpe nafasi. Unashangaa mtu ambaye alikuwa haongei anaanza kuongea kwa sababu alikuwa anajiona yeye ni mfiri, yani mtu wa chini, lakini unampa nafasi ya kumuinua. Ndio sehemu mojawapo ya kuwalea au kulea vipaji vya watu wengine. So kila jambo ambalo lipo wewe unapaswa kulitolea maelezo. Wewe sio kila mtu unalolisikia wewe unapaswa kuwa msemaji mkuu. Msemaji mkuu anatakiwa wazaliwe kila siku wengine wanaoweza kusema, ili dunia yetu iwe na viongozi wengi ambao wana uwezo wa kujua. Usipomwezesha kujua kwa kumsikiliza, hataweza kuwa kiongozi bora. Ndugu zangu, nguvu ya mazungumzo huwa ni kubwa sana. Hata penye tofauti za watu wawili watatu au kwenye mgogoro wowote, mazungumzo ndio yanayoleta afya ya mafanikio ya kile kitu mnachokifanya. Tunapaswa kusikilizana, kuheshimiana, kujuliana na kujaliana ili tupate afya ya maendeleo yetu. Pasipokuwa na afya ya maendeleo yetu, Kukawa na mazungumzo bora, kusikilizana, kuheshimiana, ni vigumu sana kufikia malengo yetu ya kila siku. Tunapaswa kuheshimiana na kusikilizana ili kujenga kesho iliyo imara. Ndugu zangu, nashukuruni. Leo nimeona unashirikisha hicho kidogo ambacho kinaweza kikatuletea njia kidogo ya kusikilizana katika kujenga maendeleo yetu ya kila siku. Asanteni sana.